Nadhani ukisikia neno bonus utakuwa unajua kwamba namaanisha nini. Bonus ni kile kitu ambacho ni cha ziada na kipo nje ya makubaliano. Kama umeambiwa unapewa kiasi fulani, basi kunakuwa kuna bonus unaongezewa zaidi ya kile ambacho mmeweza kukubaliana, na hiyo inakuwa ni motisha ya kukufanya wewe ufanye jambo fulani kwa usahihi zaidi, kwa umakini zaidi, ili uweze kufikia lile lengo ambalo wahusika wanalihitaji. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa upande wa klabu ya Simba Sports, ambapo walikuwa wamemwekea aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Mbrazili Sven, ambaye kwa sasa hivi hayupo tena na Simba. Sasa kitu kama kile pale basi kimeleta tena sintofahamu mara baada ya yeye kuahidiwa kupewa bonus kwa makubaliano ya kufika katika hatua ya makundi, lakini pia kubeba FA. Tunajua kabisa aliyeipa Simba kombe la FA, ama Simba ilipopata kombe la FA ilikuwa chini ya kocha Vandenberg Sven, lakini pia katika hatua ya makundi pia alikuwa ni yeye. Hivyo basi kuna kitu ambacho aliahidiwa na ameweza kutoa malalamiko yake. Ni malalamiko gani hayo? Basi nikushukuru kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Ungana na mimi Rehema Hamisi, Sports Lady, binti pekee kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV, basi kujua undani zaidi wa habari hii, ambapo tetesi zinasema kwamba aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Sven amepeleka malalamiko FIFA kuhusu madai ya mshahara wa posho ya shilingi milioni 101 anayoidai klabu hiyo. Posho hizo ni pamoja na kushinda taji la ligi, kufika makundi na kubeba FA. Hivyo basi habari hiyo ni kutoka katika chanzo cha kuaminika kabisa, na inaarifiwa kuwa Sven basi kuwa kuna malipo tajwa hapo juu ambayo umepata kuyasikia hajalipwa bado, lakini hayo ni malipo ya posho. Posho tunafahamu kwamba sio mshahara, posho ni extra money. Hivyo basi aliahidiwa na kwa madai yake kwamba ni shilingi milioni 101 za Kitanzania. Malalamiko yake ameyapeleka FIFA moja kwa moja. FIFA wanalipi la kusema ama FIFA watafanya nini? Kutakuwa kuna mantiki yoyote? Pia tutaendelea kuwajuza kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Wadau mbalimbali wamefunguka kuhusiana na ishu nzima hiyo ya Sven, kuhusiana na swala zima ama sakata zima hilo la yeye kutaka kupata fedha hizo, posho hiyo ambayo ameahidiwa, na alifanikisha kile ambacho aliambiwa, ukifika FA, ukifika hatua ya makundi utapata 1 2 3. Hicho kitu kama hicho amekifanikisha, lakini hajapewa posho yake na amerudi FIFA kwa ajili ya kuweza kutoa malalamiko yake. Bana, wadau mbalimbali wamefunguka kutoa madukuduku yao na wao kuhusiana na kitu ambacho kinadaiwa. Edward Lulenga ye hapo anakuambia kumbe bonus sio mshahara, atulie atalipwa tu. Mwingine huyo hapa anasema kwamba hivi mnachambua mpira ama taasisi? Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba wonders shall never curse this. We are told is one of the best club in Africa. Anaitwa Joff Lea. Huyu anaitwa Sanane anasema kwamba alafu Mo aweke bilioni 20 zetu, vinginevyo asepe. Huyu mwingine hapa anasema kwamba anaitwa Andrea, anasema kwamba aliyemwacha mwenzake nani? Si yeye au means ni sawa na kuvunja mkataba. Sasa anawezaje kushtaki? Yangoswe aachiwe mwenyewe. Huyu hapa anasema kwamba ukijiona siku zote hata mtaani hudaiwi basi hujakamilika. Huyu mwingine hapa anasema kwamba mnataka kuwatoa Simba mchezoni wachambuzi. Haya bwana. Huyu anasema kwamba Simba tuna uongozi thabiti, yeye huenda kabugi. Anasema kwamba anataka malipo ya nini wakati mwenyewe aliomba kusitishiwa mkataba. Anasema kwamba posho haipo kimkataba, atuache kabisa. Huyu mwingine hapa anasema kwamba RIP Magufuli umeondoka, mambo yamekuwa ni mengi sana. Huyu mwingine anasema kwamba mambo yananoga ujo. Da, lakini tusiache kidogo tuna msiba, mtuache kidogo tuna msiba. Huyu hapa anasema kwamba tatizo la Sven hana kumbukumbu nzuri. Mimi nakumbuka anawadai Simba bilioni 20, sio milioni 101. Huyu anasema kwamba pia na wewe haya basi. Huyu hapa anasema kwamba Taarifa zinazosema yeye ndiye aliyevunja mkataba au huyu anasema kwamba hivi mtu akivunja mkataba anailipa klabu au analipwa yeye? Hebu tusaidieni. Huyu anasema kwamba tusaidieni kulipa madeni. Huyu hapa anasema kwamba na yeye tunamdai, maana yeye mwenyewe ndo alivunja mkataba na wala sio Simba. Anasema kwamba hivi hadi ambazo haziko kwenye mkataba kwa mshahara unaweza kudai, mfano nimekuahidi kitu alafu sijakupa, kwani ni lazima? Huyu anasema kwamba yeye ndo kavunja mkataba, sasa anadai nini tena, apeleke? Haya. Huyu hapa anasema kwamba ashaona hatujafungwa ndio analeta maneno, kwani alifukuzwa akae kwa kutulia tu na msiba subiri uishe. Huyu hapa anasema posho sio rights, ni interest. He can claim or disputes of rights and not of interest. The best way to claim allowance is through mediation or negotiation. Kuhusu mshahara hiyo sawa, anaweza kupeleka FIFA kama kweli madai hayo yapo, lakini huwezi kudai posho. Huyu hapa anasema kwamba njoo. Haya, huyu hapa anasema kwamba sitakubaliana kuwa Simba huwa adaiwi. Sasa haya madeni yanatoka wapi tena timu tajiri Tanzania? Huyo anasema kwamba acha. Haya, anasema kwamba ngoja mzungu. Haya, naona watu wanatumia lugha ngumu kidogo, lakini ndo hivyo. Tayari mwingine huyu anasema kwamba hakuna kitu kama hiko Simba, hatudaiwi na kocha yoyote. Lakini huyu anasema kwa nini anaondoka kizembe, anaacha mpunga nyuma? Huyu hapa anasema kwamba kwani yeye si ndio anavunja mkataba, sasa anataka alipwe nini? Kweli Morocco njani kali. Huyu hapa anasema kwamba huyu naye atuletee upuuzi, hiyo hela hata mashabiki wa Simba tukijichanga jerojero inafika, atuletee njaa zake hapa. Huyu mwingine anasema kwamba acha kutudanganya. Huyu hapa anasema kwamba huyu anasema kwamba yule wakili wa Tambwe atakuwa amefanya kazi hii. Huyu hapa anasema kwamba Simba hawako hivyo, yaani mtu kavunja yeye mkataba alafu anashtaki na wewe si haya. Huyu hapa anasema kwamba huyo aliyevunja mkataba au tuseme aliacha kazi mwenyewe hadi kufikia kubembelezwa na CEO. Sasa madai yanatoka wapi? Huyu hapa anasema kwamba kwanza wakati anaondoka alikuwa na mkataba, ile staili yake ya kuondoka inashangaza. Kajibebea mabegi, kaaga freshi, hajaaga, mara ana dharura, mara mke mgonjwa, mara anataka kuwa karibu na familia yake. Tupe ripoti, wakati anaondoka alikuwa na mkataba? Kama ulikuwepo uliisha au haukuisha? Wewe sema kwamba kuna msemaji wa Mikia FC alisema watuchangie ili tulipe madeni wakati wenyewe wana madeni. Sisi hatuwezi kupokea zawadi ya nguo wakati mwenyewe upo uchi. Huyu hapa sema kwamba hivi jamani, tunashindwa kuelewa hiyo habari ina umuhimu gani zaidi ya msiba huu? Mmekatazwa au? Haya bana, wacha nitie nukta hapo. Hizo ndizo habari nimeona ni right kukusogezea wewe mwana Dream Online TV right now. Basi endelea tu kutufuatilia. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Sports Lady Rehema Hamis.